Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole, tuko na Mama Dangote na tuko na Romy Jones.
Yep. Yep.
Vile vile tuko na Chibu D, baba
Simba. Kwa hiyo ukasema ni familia kama familia.
baba wa familia.
Kichwa cha familia. So unajua mama
Unaweza kuwa baba wa familia alafu na kichwa cha familia au tegemezi wa familia.
kichwa cha familia. Kwa tegemezi wa familia. Nakumbuka kipindi kile
Baba ndo kichwa wa familia, alafu kuna tegemezi wa familia ambaye ndo Diamond.
Diamond. So nakumbuka kipindi kile Mama Dangote aliwahi kuposti akasema kwamba wewe ndo babangu. Na watu wakasema wewe ndo babangu.
Watoto wote kwa mama aga ni baba.
Wewe ndo kila kitu.
Si ndio maana unakuta wamama wengine wanawapa majina yao, wanawapa watoto wao majina ya baba zao.
Yeah, okay.
Maanake anakuwa anamuita baba kwa sababu na jina la baba, kwa hiyo ni baba.
Mwanangu wewe ni babangu, babangu njoo. Sawa sawa.
Sasa tumetoka kuwaletea story kwamba kuna kwenye page ya Wasafi TV Instagram wameweza kuposti gari aina mpya ambayo kampuni ya Bugatti wameweza kuitoa mwaka huu 2020 na ina bei kubwa kuliko aina zote ambazo wameshawahi kutoa hawa kampuni ya Bugatti.
Yep. Yep. Okay. Sana. Wamewahi kutoa. Sawa.
Hii ya mwaka huu ina bei ya bilioni 41.7. 41.7.
Point saba.
Aisee, pesa kubwa sana.
Mimi tu akinipa hiyo point saba tu hiyo mimi inatosha maisha yangu yote yani. Takula maisha yangu mpaka na wazee wangu.
Unakula mpaka la wazee vitukuu kila kitu.
Yaani wote watakuta yani watakuwa wanaendeleza tu miradi. Yaani kama kina Mo Dewji hivi.
Pointi saba hiyo. Kwamba wakupe hiyo bilioni 0.7.
0.7 ile 0.7 mimi wanipe. Yaani mimi natosha kabisa. Maisha ya bana. Hatari sana.
Okay, yani.
Hiyo moja siitaki, hiyo 0.7. Yaani si 41, hiyo moja 0.7. Wanipe mimi hiyo. Waone maisha yanavyoenda mseleleko. Mbona burudani sana.
Sasa Romy Jones akaja hapa akacomment kwenye peji ya Wasafi na kusema kwamba hilo ndio atanunua mdogo wangu kipenzi.
Okay.
Maana yake Diamond Platnumz.
Ndio atakayelichukua.
Kwamba hiyo gari sasa ndio ambayo atachukua mdogo wangu kipenzi. Achana na Rolls Royce ya bilioni 1.
Si ameshapanda bei.
Hii ya bilioni moja, bilioni bana moja ndio anaitaka sasa.
Kwa Mondi anapanda nazo, yani ikipanda bei na
Anakuja nayo.
Na, okay.
Sasa Juma Lokole akaja akachukua hapa hiyo posti na hiyo comment ya Romy Jones, alafu akaja akacheka kweli kweli.
Yep. Okay.
Mama Dangote hapa akaja akacomment akasema kwamba najua bwana Romy Jones ni chizi sana jamani siku hizi.
Mama ameshtukia sasa hivi kijana amekuaje sasa hivi eh?
Huyu kijana mbona anaendelea kuwa chizi?
Mbona tumuelewi?
Huyu hapa akasema kwamba mnapendaga kiukweli jamani, he is so charming. Okay, nampendaga.
Kwa mnapendana. Okay.
Alikuwa anamaanisha hivyo kwamba yani nampendaga kiukweli jamani, he is so charming.
Sawa. Sawa.
Mwingine anasema kwamba mwanao hashindwi bwana, huwa kwamba kuwa na matumaini mama. Huyu mwingine anasema kwamba sana tu walai. Diamond ataweza kuinunua hiyo kwa maombi ya mama.
Okay.
Anasema kwamba yani mimi nacho mpendea anaongeaga kidogo tu pointi. Alafu kinawakera kweli kweli watu. Huyu mwingine anasema kwamba afadhali mama azidi kuwapanikisha wenye visokoro kwinyo mapovu ya watoke, so mwache Romy Jones.
Kwa mwache Romy Jones aongee anachokitaka.
Azidi kuwapanikisha wenye visokoro kwinyo.
Kwa hiyo tukisikia kesho tena kuna jeti mpya imetoka bilioni 600, mdogo wangu ataweza kuchukua wiki ijayo.
Aunty Ezekiel hapa akaja akacheka kweli kweli. Huyu hapa mwingine anasema kwamba Romy anaonekana anaishi maisha ya furaha sana. Unajua bwana yeye na mke wake hawajawahi hata kuingia katika skendo yote.
Ya, hata kupigana pigana nakwambia ni alikuwa juzi alikuwa anasherehekea si miaka si mingapi alikuwa anasherehekea yeye kumbukumbu ya kuzaliwa mwanamke, lakini kwenye ujumbe pale aliandika si miaka mingapi imetimia toka amefunga ndoa, si 7, si miaka mingapi, kwa maana kuna muda mrefu. Alafu hatujai kusikia hata skendo yoyote kwamba tu wameachana au wamekorofishana.
Kwa na furaha. Unajua moja kati ya vitu ambavyo waga vinawanyima furaha wanaume ni
Mahusiano mabovu ya unashindwa kabisa, yaani wewe unakuwa tu mtu wa msongo wa mawazo, yani hata kuweza hii ujasiri wa kuja kutype kwa kucomment Insta vitu kama hivyo utatoa wapi?
kuwa na mahusiano mabovu.
Mke wako amekuvuruga. Kwa hiyo yuko fresh, ndio maana mnaona mambo kama hayo, yani hata wazi.
Unasema kwamba mpaka nimejibu kwa nguvu kwamba yani mpaka nimejibu kwa nguvu jamani. Anasema muda wote anaonekana na furaha sana huyu jamaa.
Huyu mwingine anasema kwamba tangu Romy aingie kwenye Bongo Movie akili zake zilipigwa shoti na Take One. Huyu hapa mwingine akasema kwamba mnakuelekea mtatuambia mnanunua dunia na sisi tukiwa ndani yake humo humo. Mwingine anasema kwamba jamaa anampenda sana mdogo wake. Mwingine anasema kwamba hivi wanaoelewa wanakuwaje? Kwamba hivi wanaolewa wanakuwaje? Mtu umri unaenda, uzuri unao, lakini ndoa hupati. Kujitunza unajitunza. Hebu leo nipe jibu tu, maana naona kama nina mkosi hivi jamani. So huyu hapa anasema yeye ni mzuri, yeye ni mzuri anajitunza, unaona, lakini haolewi.
Ni mdada kumbe. Haolewi.
So anasema kwamba nini tatizo? Huyu hapa akasema kwamba Yesu pekee ndiye anaweza kukupa mme, mpe maisha yako atakupa mume. Huyu hapa akamwambia njoo inbox.
Tuyajenge.
Huna bwana.
Muda wote unasubiri nini?
Sasa kwamba kama namuona Hechimama anavoita waandishi kwa hii tu comment ambayo ameweza kuicomment Romy Jons. Anasema kwamba Baba Titu kwamba anasema kwamba siku hizi ukitaka kutoka hata kama ulipotea basi we mtaje tu Baba T. Yaani unaonekana bonge la msanii mpya Tanzania. Anasema damu sio jasho bwana. Wanasema kwamba wataona kama kashanunuliwa, kwamba washaona kama kashalinunua jamani, lakini wabongo tuna chuki sana. Diamond ndo msanii namba 1 Afrika. Kufeni sasa, tushasema ndo namba 1 Afrika.
Umieni.
So huyu hapa anasema kwamba H Baba ataitisha waandishi wa habari kwa hii tu comment moja. Sasa hivi bwana, ukitaka kutoka lazima umtaje Baba T, kwa sababu kwamba Romy Jons sio mzima.
Lazima uongelee Baba T.
Kwa sababu kwamba tuacheni basi jamani, tupumzike. Au tuendelee kugugo.
Kwende kugoni ni utajiri.
Huyu mwingine anasema kwamba mimi nampendaga sana, hayupogo upande wowote. Kwa sababu kwamba tunaruhusiwa kucheka au sio? Huyo hapa mwingine akaja akasema kwamba asemaje huyo? Anasema kwamba hilo litagandia hewani, maana lile lingine bado lipo majini.
Kwa hiyo nyingine inaitwa Fika.
Unajua imepandishwa ndege ila miaka nenda rudi,
Iko hewani. Miaka baba anakuambia miaka 10. Hajawahi kurudi toka 2020, elfu mbili na ngapi na 11 mpaka leo hii ngoma haifiki. Miaka 10. Ndege ya Mondi, nani, gari la Mondi, gari la ndoto zake.
haitaki kufika.
Hataki kufika miaka 10 imetimia. Hatari sana ya maisha.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye hapo Mola akijalia.